Kulukulu wanga, mkulukulu wanga, mkulukulu wanga, ae iya. Mkulukulu wanga, mkulukulu wanga, ae iya. Mkulukulu wanga, mkulukulu wanga, mkulukulu wanga, ae iya. Mkulukulu wanga, mkulukulu wanga, mkulukulu wanga, mkulukulu wanga, mkulukulu wanga.
Agwe.
Agwe.
Ndolema yosara.
Ndoleba yosara.
Hivi Sofia, niongee lugha gani ili upate kunielewa? Unahitaji kuona mimi nakosana na mfalme kwa ajili yako, si ndio? Au unahitaji kitu gani hasa kutoka kwa mfalme? Kwa taarifa yako, nilikuona. Nilikuona ulipofika eneo ambalo sisi tumemhifadhi Hamiza. Nimekuja kukupa onyo la mwisho. Endapo ukirudia tena, nitafanya kitu mbaya.
Ni heri pengo kuliko jino bovu.
Sige mpenzi wangu, najua una hasira sana kuhusu mimi, ila niko hapo, naomba unisamehe. Natambua maneno yote ambayo umeyasikia hayana ukweli wowote. Nakupenda Sige, na kijiji chote pia kinajua kwamba mimi niko nawe. Unafikiri leo hii tukiachana utajenga picha gani wana kijiji? Nakupenda Sige, nisamehe tafadhali. Sige, naomba nisamehe tafadhali, naomba nisamehe Sige mpenzi wangu.
Kuanzia sasa sipendi unifuatifuate na kunifuatilia katika maisha yangu.
Hapana Sige. Huyu ni mpenzi wako, yapaswa umsamehe. Unakuwa na moyo mgumu kama jiwe.
Agwe. Agwe.
Ndolema yosara.
Ndoleba yosara.
Tumia muda mwingi sana kusujudiana wenyewe kwa wenyewe, si ndio? Mnatumia muda wenu kusujudiana wenyewe kwa wenyewe, mnashindwa kutumia muda huu kumsujudia mtukufu Kuzema.
Chozi ulomwaga hapa ungeamwaga kwa ajili ya kusafisha miguu ya mfalme Kuzema ingekuwaje? Ungeweza kupata fadhila nyingi sana. Ndio watu ambao nilikuwa nikiwatafuta.
Mfalme, umenikosea sana.
Kosea kwa lipi?
Kwa nini umemwadhibu mwanangu kisa mahusiano?
Kwenye ardhi hii ya wana Ndolema haturuhusu watoto wadogo wawe katika mahusiano.
Aha, umesahau eh?
Agaza mwanangu.
Naam mama.
Nina furaha sana katika ardhi hii ya Ndolema kwa kutawazwa wewe kuwa shujaa. Yaani umepita mle mle kama marehemu baba yako. Nashukuru sana.
Ni faraja yangu pia, na ilikuwa ni ndoto yangu. Ni ahadi pekee nilimwahidi marehemu baba yangu kwa mnekisha nikiwa kubwa nitakuwa shujaa na jabali wa ardhi ya Ndolema.
Baba.
Naam mwanangu.
Natamani nikiwa mkubwa niwe shujaa kama wewe.
Ndoto huwa kweli. Jambo la msingi ni kuruhusu hekima, busara, nidhamu na uadilifu kuwa ngao katika maisha yako. Uheshimu wakubwa wote waliokuzidi umri na wale wote waliowazidi umri.
Sawa baba.
Sofia binti yangu.
Abe baba.
Wewe ni binti pekee uliotukua katika ardhi ya Ndolema. Ukiwa mkubwa wewe ni malkia. Sawa sawa.
Ndio baba.
Kitambi.
Naam baba.
Upendo ngao kati yenu. Mama, nenda kuwajibika.
Sawa.
Nzema swaiba wangu.
Naam.
Uhafifu mwanga katika macho yako unaashiria kuna jambo la kugaribu.
Hapana.
La hasha. Nakufahamu muda mrefu sana na urafiki tumekuwa ni zaidi ya ndugu. Kuna kufahamu vilivyo. Hebu niambie, tatizo nini?
Hamna. Isipokuwa nakupa hongera kwa kupandishwa cheo na kuwa shujaa katika ardhi hii ya Ndolema.
Ila ushujaa huu sio wangu tu. Tupambana wote kuhakikisha kwamba amani na utulivu inapatikana katika ardhi ya Ndolema. Ila mfalme, Amenitunuku mimi. Hivyo basi nakukabidhi kidani hiki kwa sheria kwamba na ukubali ushujaa wako.
Asante sana, tupo pamoja.
Naomba ukapumzike, nitalinda kwa niaba yako.
Asante sana.
Kuzema, naomba hakikisha unapumzika.
Asante sana.
Ni nani anahusika katika hili?
Hii ni kazi ya Gaze.
Una uhakika na unachokisema?
Unaona mfalme?
Yupo sahihi.
Hakuna aliye juu katika imaya ya Ndolema. Watu wote wana haki sawa, naye Agaze hatahukumiwa sawa na kosa lake.
Ndiyo mkuu.
Namhitaji haraka katika imaya yangu.
Ndiyo mkuu.
Fanya utaratibu wa kustiri hii maiti.
Ndiyo mkuu.
Wajukuu zangu, baba yenu ameondoka. Baba yenu pia amefariki, mimi nitaishi na nani? Nilikuwa namtegemea, sasa ameondoka, mimi nitaishi na nani mimi? Baba yenu ameniacha, ndio mimi nilikuwa namtegemea. Babu yenu pia amefariki, amenikumbusha uchungu sana. Nitawalea vipi wajukuu zangu? Nitawalea vipi mimi? Mwanangu. Mwanangu.
Bibi. Bibi.
Bibi.
Bibi.
Umesahau kuwa wewe umemuua babake Kitambi? Umesahau kuwa kwamba umemuua Mfalme Ndole? Hayo yote hujayakumbuka, ila umekumbuka adhabu hii tu ya kumpa binti yangu, si ndio? Mambo yote haya nitaweka bayana.
Usifikie kote huko, kumradhi, usifike huko, na hakikisha mambo hayo hayatojirudia tena.
Sawa mkuu.
Siri niliyoitunza kama mboni ya jicho langu hatimaye imeanza kuvuma kama upepo wa bahari. Amewezaje kujua jambo hili? Itakuwaje kama Hamisa na Kitambi watajua ukweli kuhusu wazazi wao? Itakuwaje? Itakuwaje? Lazima nifanye kitu kwa Kitambi na Hamisa. Lazima, lazima nitende.
Hata mimi nilikuwa katika kiza ambacho wewe upo hivi sasa. Maisha yangu yalikuwa katika wingu zito. Muda mrefu nimemsujudia Kuzema, pasipokuwa kujua nafanya kitu gani. Leo nimegundua ukweli. Leo nimegundua kila kitu kuhusu maisha yangu. Najua hata miti ambayo leo hii nimekaa chini yake haitamani hata kuona kiendelea nikipata kivuli chake. Yote ni kwa sababu ya dhambi ambazo nimezitenda katika ardhi ya Ndolema. Nimetenda dhambi nyingi mimi. Sistahiki mimi kuendelea kusimama katika mchanga wa ardhi ya Ndolema. Hata wewe pia utamani hata kuwa karibu na mimi. Nadhani hata mizimu inanichukia, na hata ardhi ambayo nimeikanyaga haitamani hata kuona nikiwa nimeikanyaga. Leo najuta makosa yangu. Najuta mikono yangu imetapakaa damu za watu ambao hawana hatia. Naomba unisamehe Hamisa. Tafadhali naomba unisamehe. Nimefanya vitu vingi katika maisha yako. Hata huo ujauzito ambao uliobeba mimi ndo nimesababisha. Kuzema yeye hana uwezo wa kumwingilia mwanamke. Wewe ulikuwa ufahamu hili, na hii ni baada ya kupoteza fahamu, mimi ndo nilofanya dhambi hiyo kwako. Naomba nisamehe Hamiza. Sawa, nimefanya dhambi nyingi, nimekukosea hata wewe, lakini naomba unisamehe. Pia naomba nipeleke kwa dada yangu Sofia. Usiniogope, naomba nipeleke kwa dada yangu Sofia. Yule ni dada yangu. Sofia ni dada yangu kipenzi. Natamani kuona furaha yangu na yake kama zamani inarudi, upendo wangu, udugu wetu unarudi kama zamani. Najua hatamani kuniona, hatamani yeye Sofia kuniona mimi, hawezi. Nipeleke kwa dada, nipeleke kwa dada yangu tafadhali Sofia. Hamiza, Hamiza, nipeleke kwa dada yangu. Nisamehe Hamiza, nisamehe mimi Hamiza. Kuzema, Kuzema, Kuzema! Uko tayari kunipeleka kwa dada yangu? Uko tayari kunipeleka kwa Sofia?
Sofia, mikono yangu imefanya dhambi nyingi sana kwenye ardhi ya Ndolema, Sofia. Wewe ni dada yangu Sofia. Umelala kwenye tumbo la mama yangu Sofia. Najuta kwa dhambi ambazo nimezitenda kwako Sofia. Tafadhali naomba unisamehe. Kuzema amefanya vitu vingi sana kwenye familia yetu. Kuzema amesababisha maafa makubwa kwenye familia yetu Sofia. Na yeye ndo sababu ya kutenganisha udugu wetu Sofia. Tafadhali naomba unisamehe Sofia. Naumia sana Sofia. Samehe dada yangu. Nimefanya vitu vingi sana kwako Sofia. Wewe ni dada yangu Sofia. Najuta dhambi zangu Sofia.
Wewe ni kaka yangu. Kwa nini sikusamehe? Nakupenda.
Dada. Miza, nashukuru kwa kunikutanisha na dada yangu Sofia. Huu ni familia yetu sasa. Mimi nimesababisha vitu vingi sana kwenye maisha ya Miza. Hata ujauzito ambao uko nao mimi ndo nimesababisha. Kuzema hana uwezo wa kumwingilia mwanamke. Kwa sasa huyu ni familia yetu. Huyu ni wifi yako Sofia. Na kukabidhi katika mikono yako. Lazima nirudi katika uwanja wa Kuzema. Lazima nirudi. Tazamia Miza. Tazamia Miza. Mimi narudi. Narudi kwa Kuzema. Lazima nirudi kwa Kuzema. Narudi kwa Kuzema. Narudi kwenye uwanja wa Kuzema.
Kitambi, wewe una thamani sana kwetu. Tambua umeacha nini huku. Nakupenda sana kakaangu.
Sofia, nakuahidi nitarudi tena. Hapa ni nyumbani kwangu. Nimezaliwa hapa, nilikulia hapa, lakini moyo wangu haujaharibika hapa, umeharibika huko ambapo naelekea. Nitarudi tena nyumbani, na kuahidi nitarudi, nitarudi, lazima nirudi nyumbani.
Mimi ndo jabari maarufu, ndimi mvunja sufufu, japo wanijie harufu, sijali sifikiri, na wala si yangu maakuli ya kunitia shughuli. Mimi ndo shujaa muwani, mlume mpiga kani. Itakuwa huyu kikaragosi.
Kitambi!